Kondoo wako wawili, wa minal mazi ithnaini, na mbuzi wako wawili. Kondoo kuna dume na jike, na mbuzi kuna dume na jike, watakuwa wanne hao. Qul, sema, adhakaraini harama amil unthayaini, katika huu uhalalishaji na uharamishaji wenu Allah ameharamisha madume au ameharamisha majike? Amma shtamalat alayhi arhamul unthayain, au kilichobebwa na matumbo ya hawa majike wawili, kizazi cha kondoo na kizazi cha mbuzi. Nabiuni biilmin in kuntum sadiqin, hebu niambieni kwa hoja za kielimu kama ni wa kweli kwenye mnayojipangia. Wa minal ibili ithnaini wa minal baqari ithnaini, na katika ngamia wako wawili, kuna ngamia dume na ngamia jike. Na ng'ombe wako wawili, kuna ng'ombe dume na ng'ombe jike. Qul, sema, adhakaraini harama, hawa madume wawili ndo Allah kaharamisha, amil unthayaini, au majike wawili, amma shtamalat alayhi arhamul unthayain, au kile kilichobebwa na matumbo ya majike wawili, kizazi cha ngamia na kizazi cha ng'ombe. Am kuntum shuhadaa idh wasakumullahu bihadha, au mlikuwepo Allah alipokuhusieni haya? Alifanya mkutano nanyi akawahusia muweke utaratibu kama huu. Faman azlamu, kama hamna wasia wa Allah mnachofanya ni dhulma. Faman azlamu, ni nani aliyedhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda mtu anayemzulia Allah uongo. Liyudilla nnasa bighairi ilmin, anazua uongo kwenye jamii ili awapoteze watu bila ya wenye kupotezwa kujua. Wao wanaona wamepewa kitu safi, kumbe wamepotezwa. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongoi watu madhalimu. Bimaana haya wanayoamrishana na kukatazana hayawapeleki kwenye faida yoyote. Huyu aliyeaminishwa hichi halali akafanya, hapati manufaa yoyote madamu hicho hakitoki kwa Allah. Na aliyeaminishwa hichi haramu akaacha, kumbe kizuri, hapati faida yoyote ya taa yake ile. Yeye kaacha kwa ajili ya Allah au kafanya kwa ajili ya Allah, lakini kitu kisio sahihi, kwa hiyo kapotezwa. Ndio maana anasema la yahdi, hamuongoi, hawezi kufanikiwa, hapati faida mtu aliyepotea kutokana na mafunzo ya dhulma aliyopewa. Anafundishwa mtu mchukie fulani, ni sunna kumtukana, unapata thawabu. Hii wapi umepata hayo? Hasa na mtu mwingine anapokea mafunzo hayo, anasema kumtukana mtu wa aina hii sunna, unapata thawabu. Ye kazi yake mitusi tu, mitusi tu kila siku. Huoni kaendeshwa mchomo huyu? Vitu kama hivyo. Hakuna mtu dhalimu zaidi kuliko yule anayezua uongo akaunasibisha na Allah. Liyudilla nnasa bighairi ilmi, ili awapoteze watu pasi na wenye kupotezwa kujua. Inna Allaha la yahdi alqauma dhalimin, Allah hawapendi, hawaongoi watu madhalimu. Yale wanayoyafanya kwenye dhulma hayawafaidishi baada ya kuondoka hapa, hawapati maslahi yoyote. Qul, sema ewe Mtume, la ajidu fima uhiya ilayya muharraman, sijakuta mimi katika wahi kwenye Qur'ani kilichoharamishwa, ala taimin, kuharamishiwa mlaji, yataamuhu, kwenye kitu anachokula. Sijakuta chakula ambacho mtu kaharamishiwa kwenye Qur'ani, ila an yakuna maitatan, isipokuwa haya yaliyoko baada ya ila kwenye istithnai, haya ndo haramu. Hayo mengine yaliyo kwenye ada za mitaani, hayo hayana ushahidi. Yaliyo haramu An yakuna maitatan, labda awe mnyama kafa mwenyewe, huyu kula nyama ya mzoga ni haramu. Au dama masfuha, au damu ile ya kumwagika, sawa sawa kama mnyama kachinjwa au imetolewa damu yake akiwa yuhai. Wengine hufanya hivyo, wajua panapomshipa wanatoboa, wanakinga damu, wanatumia kama chakula. Haifai kula damu kama hiyo. Au lahma khinzirin, au nyama ya nguruwe, hii imetajwa kabisa kwenye wahai kuwa ni haramu. Fa innahu rijsun, nyama ya nguruwe ni uchafu. Au fiskan, au ni wasi, uhilla lighairi llah, au fiskan uhilla lighairi llahi bihi, au nyama iliyochinjwa kwa njia za maasiya, kwa mnyama aliyechinjwa kwa kutajwa jina lisilokuwa la Allah. Katajwa shetani, katajwa jini, katajwa sanamu, katajwa nani. Mnyama wa aina hiyo Muislamu hafai kula. Faman idurra ghaira baghi, lakini mtu aliye katika dharura, katenzwa nguvu na njaa, ghaira baghi, hakusudii kufanya jeuri ya kuchupa mipaka kwa makusudi, au adin, au kupitiliza mipaka katika matumizi ya hicho alichoambiwa atumie kwa dharura. Fa inna rabbaka ghafurur rahim, atakayetumia kwa dharura Mola wako ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Tunaweka aya 145 leo, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Darsa ijayo tutaendelea na aya 146. Wallahu a'lam, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kondoo wako wawili, wa minal mazi ithnaini, na mbuzi wako wawili. Kondoo kuna dume na jike, na mbuzi kuna dume na jike, watakuwa wanne hao. Qul, sema, adhakaraini harama amil unthayaini, katika huu uhalalishaji na uharamishaji wenu, Allah ameharamisha madume au ameharamisha majike? Amma shtamalat alayhi arhamul unthayain, au kilichobebwa na matumbo ya hawa majike wawili, kizazi cha kondoo na kizazi cha mbuzi. Nabiuni biilmin in kuntum sadiqin, hebu niambieni kwa hoja za kielimu kama ni wa kweli kwenye mnayojipangia. Wa minal ibili ithnaini wa minal baqari ithnaini, na katika ngamia wako wawili, kuna ngamia dume na ngamia jike. Na ng'ombe wako wawili, kuna ng'ombe dume na ng'ombe jike. Qul, sema, adhakaraini harama, hawa madume wawili ndo Allah kaharamisha, amil unthayaini, au majike wawili, amma shtamalat alayhi arhamul unthayain, au kile kilichobebwa na matumbo ya majike wawili, kizazi cha ngamia na kizazi cha ng'ombe. Am kuntum shuhadaa idh wasakumullahu bihadha, au mlikuwepo Allah alipokuhusieni haya? Alifanya mkutano nanyi akawahusia muweke utaratibu kama huu. Faman azlamu, kama hamna wasia wa Allah, mnachofanya ni dhulma. Faman azlamu, ni nani aliyedhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda mtu anayemzulia Allah uongo. Liyudilla nnasa bighairi ilmin, anazua uongo kwenye jamii ili awapoteze watu bila ya wenye kupotezwa kujua. Wao wanaona wamepewa kitu safi, Kumbe wamepotezwa. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongoi watu madhalimu. Bimaana haya wanayoamrishana na kukatazana hayawapeleki kwenye faida yoyote. Huyu aliyeaminishwa hichi halali akafanya, hapati manufaa yoyote madamu hicho hakitoki kwa Allah. Na aliyeaminishwa hichi haramu akaacha, kumbe kizuri, hapati faida yoyote ya toa yake ile. Yeye kaacha kwa ajili ya Allah au kafanya kwa ajili ya Allah, lakini kitu sio sahihi, kwa hiyo kapotezwa. Ndio maana anasema la yahdi, hamuongoi, hawezi kufanikiwa, hapati faida mtu aliyepotea kutokana na mafunzo ya dhulma aliyopewa. Anafundishwa mtu mchukie fulani, ni sunna kumtukana, unapata thawabu. Hii wapi umepata hayo? Hasa na mtu mwingine anapokea mafunzo hayo, anasema kumtukana mtu wa aina hii sunna, unapata thawabu. Ye kazi yake mitusi tu, mitusi tu kila siku. Huoni kaendeshwa mchomo huyu? Vitu kama hivyo. Hakuna mtu dhalimu zaidi kuliko yule anayezua uongo akaunasibisha na Allah. Liyudilla nnasa bighairi ilmi, ili awapoteze watu pasi na wenye kupotezwa kujua. Inna Allaha la yahdi alqauma dhalimin, Allah hawapendi, hawaongoi watu madhalimu. Yale wanayoyafanya kwenye dhulma hayawafaidishi baada ya kuondoka hapa, hawapati maslahi yoyote. Qul, sema ewe Mtume, la ajidu fima uhiya ilayya muharraman, sijakuta mimi katika wahi kwenye Qur'ani kilichoharamishwa, ala taimin, kuharamishiwa mlaji, yataamuhu, kwenye kitu anachokula. Sijakuta chakula ambacho mtu kaharamishiwa kwenye Qur'ani, ila an yakuna maitatan, isipokuwa haya yaliyopo baada ya ila kwenye istithnai, haya ndo haramu. Hayo mengine yaliyo kwenye ada za mitaani, hayo hayana ushahidi. Yaliyo haramu an yakuna maitatan, labda awe mnyama kafa mwenyewe, huyu kula nyama ya mzoga ni haramu. Au dama masfuha, au damu ile ya kumwagika, sawa sawa kama mnyama kachinjwa au imetolewa damu yake akiwa yuhai. Wengine hufanya hivyo, wajua panapomshipa wanatoboa, wanakinga damu, wanatumia kama chakula. Haifai kula damu kama hiyo. Au lahma khinzirin, au nyama ya nguruwe, hii imetajwa kabisa kwenye wahi kuwa ni haramu. Fa innahu rijsun, nyama ya nguruwe ni uchafu. Au fiskan, au ni wasi, uhilla lighairi llah, au fiskan uhilla lighairi llahi bihi, au nyama iliyochinjwa kwa njia za maasi, kwa mnyama aliyechinjwa kwa kutajwa jina lisilokuwa la Allah. Katajwa shetani, katajwa jini, katajwa sanamu, katajwa nani. Mnyama wa aina hiyo Muislamu hafai kula. Faman ittara ghaira baghi, lakini mtu aliye katika dharura, katenzwa nguvu na njaa, ghaira baghi, hakusudii kufanya jeuri ya kuchupa mipaka kwa makusudi, au adin, au kupitiliza mipaka katika matumizi ya hicho alichoambiwa atumie kwa dharura. Fa inna rabbaka ghafurur rahim, atakayetumia kwa dharura, Mola wako ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Tunaweka aya 145 leo, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Darsa ijayo tutaendelea na aya 146. Wallahu a'lam, wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.